Uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo ni wa raundi ya 32 bora kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya B19. Wanaendelea kuwa nyuma ya timu yao kama ambavyo walikuwapo Zanzibar, ndivyo ambavyo wapo Meja Jenerali Isamuhyo. B19 ikiwa pia ni miongoni mwa timu kutoka Dar es Salaam ambazo zinashiriki ligi ya Championship. Imeanza na kikosi ambacho kinashuhudia wachezaji wanne tu ambao walikuwapo kwenye kikosi kilichocheza dabi ya Kariakoo pale. Ishaka Mwalile ndio ambaye anaongoza safu hii ya waamuzi. Kwa upande wa B19, kikosi chao kikianza na wachezaji wao kamili. Kikosi Steve Barker akiwa anaisaka nafasi. Huyu ni kocha Toha Beimbaya. Alama moja kukamilisha 19 ili kufananiza na jina lao la B19. Karibu sana katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, karibu katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Libasse Gueye na cross nzuri ndani, kuna pito la mpira lakini baada ya kuparazwa na walinzi wa B19 na inakuwa ni kona. Cheza kona ndani kwenye nia posti, Mligo anauparaza. Ture! Libasse Gueye anaukosa. Umerejea tena kwake Ino Loemba na cross nzuri tena kwake, lakini mchezo wa mlinda mlango, mwamuzi anasema ni mlinzi Ismail Ture alipiga hapa kwa mguu, mlinzi akaondosha na ikapigwa cross, akaenda kwa attempt katika eneo la kuotea. Alijaribu kwenda kuitendea haki cross ya Ino Loemba, lakini alikuwa tayari katika mtego wa kuotea. Ino Loemba na kona nzuri ndani tena, huku umeguswa ule mpira, mlinda mlango alipoteana, lakini walinzi wake wakafanya kazi iliyosalia. Alitoka na hakucheza mpira kwa asilimia 100. Majid Shaban Ramadhani walibasi Gay kona nzuri ndani huku, lakini anachezwa na walinzi tena, anaondosha B19. Libasse Gueye. Libasse Gueye kampira mzuri ndani huko. Offside. Wamenaswa katika mtego wa kuotea Simba na kibendera cha line 1 kwa mara nyingine tena kinanyanyuka kuwakatalia Simba. Macho ni yako na wewe unaona, mwenye macho haambiwi tazama. Wewe utaamua kwamba ilikuwa ni offside au la. Ikionyesha kabisa kwamba Morris Abraham hakuwa katika eneo la kuotea. Wanaendelea kusachi Simba, imepigwa pasi ya ndani nzuri sana kwake Anthony Sixbert Mligo. Inawekwa cross nzuri ndani huku, imepita, imechezwa lakini si katika uelekeo wa goli. Libasse Gueye! Kona. Libasse Gueye. Libasse Gueye anajaribu kumuingiza mtu ndani, anaweka cross ndani huku, mlinda mlango anacheza Loemba. Wamezuia wakazuia tena, lakini ilikuwa ni ngumu sana hii kuizuia isiende. Ino Jospin Loemba kutoka Congo Brazzaville. Ino Jospin Loemba alichekecha akachekecha tena. Libasse Gueye akamtikisa mlinzi, ikapigwa krosi kwa mguu wa kulia. Mlinda mlango alichokifanya si kuondosha hatari, huenda ikawa ni kutengeneza mazingira mazuri kwake Ino Loemba, akaugusa tu ule mpira na kuzamisha nyavuni. Mnyama Simba anaanza kutanua kucha mbele ya B19. Ameifikisha ile pasi kwa Bashiri Kibaila, anapunguza Kibaila, Bashiri anautenga. Kamara za Simba ziko nje, licha hizi ambazo zinaendelea kuiwakilisha jezi nyekundu katika mechi hii. Libasse Gueye umenaswa, umekaa katika mikono imara ya Bwana Heri Abdallah akiinusuru B19 isiruhusu goli la pili katika kipindi cha kwanza.
Na anatoka jezi nambari 3 Saidi Oteja, anaingia jezi nambari 12 Cosmas Lucas. Mali. Na anatoka jezi nambari 3 Saidi Oteja, anaingia jezi nambari 12 Cosmas Lucas.
Utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Ngoda. Loemba! Offside. Alikutwa tena katika mtego wa kuotea Ino Jospin Loemba.
Imepigwa krosi hizi offside hizi leo. Kazi ipo. Akaogelea kwa kupiga kichwa cha kuchumpa kile. Vedastus Masinde ameutenga kwa Libasse Gueye. Kameta wanampozea naye anaudaka. Umeguswa na ukagusika mpira kwake Anise Ura, anaupenyeza kwake Mligo, ni kona. Inoloemba na kona nzuri ndani huku, bado haijaondoka hatari. Babatiza mpira unatolewa tena nje na kuwa ni kona nyingine. Waliokoa mpira ukawa haujaondoka katika hatari. Masinde na mpira mzuri kwa Morris Michael Abraham, ananyunyiza ndani huku, lakini unakataliwa. Anapozewa na anautuliza. Ule kwa mpira na Vedastus Masinde. Option aliyokuwa nayo Morris Abraham ilikuwa ni anapita Mpanzu, ananyanyuliwa Morris Abraham. Morris Abraham anaukata ule mpira kwa Anise Ura. Wanakaa imara B19.
Anaingia jezi nambari 17 Clatous Chota Chama.
Morris Abraham anakwenda nje na anampisha Clatous Chota Chama. Chama Ura kwa Anthony Mligo. Offside. Amenaswa katika mtego wa kuotea ile ile. Anthony Sixbert Mligo. Clatous Chama ameutambaliza ule mpira lakini umedhibitiwa, bado upo katika himaya ya Simba. Chama tena. Semfuko anamenyulia Chama, umekataliwa. Ora Anise Ora anajaribu kumtikisa mtu, weka cross kwa mguu wake wa kushoto. Elie Mpanzu. Chama hana muda mrefu tangu aingie uwanjani, mguu wake wa kushoto unawaadhibu B19. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C anakuja kutanua uongozi wa wekundu wa Msimbazi dakika ya 76. Aliyeingia akitokea bench kuchukua nafasi ya Morris Abraham, alianza Anise Ora, akaingia akapiga cross ambayo waliamini wameidhibiti. Mpanzu akauseti kwa Chama, akauacha kwenye mguu wa kushoto, akatandika kiasi cha kumshinda Bwana Kheri Abdallah. Akautazama mpira tu ukiwa unatinga nyavuni. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba, wanashangilia na usiulize kama wanajua wanachokishangilia, kwani mpaka jezi wamevaa. Siku zote msiba huanza na wafiwa, alafu waombolezaji hufuata kulia, na hata sherehe pia huanza na wenye sherehe, alafu waalikwa wakafuata. Mwangosi anaondoka nao, Anise Ura sasa ameingia kwa kasi. Mpanzu Ura Chama akamwekea Mwangosi, Ura akautaka akaekewa, akavuta moja kisha akauchapa kibao, ule mpira ukatua kwenye kichwa cha Elie Mpanzu. Isivyo bahati kwa Simba na ilivyo bahati kwa B19, ule mpira ukaenda nje. Mechi inamalizika kwa dakika 90 za mchezo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na rasmi ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji
Imekamilika mchezo wa kombe la CRDB Cup kati ya Simba Sports Club dhidi ya B19.
katika mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB Bank.
Matokeo.
Full time katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, Mbweni, Dar es Salaam.